Kuangusha ukuta wa Yeriko Thursday. Tutapatana hapa Thursday jioni kuanzia saa 3 mpaka saa 6 ya usiku. Friday huwa tunakuwa hapa kuanzia saa 4 mpaka saa 8 ama saa 10. Sunday huwa tunakuwa hapa kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Jumatano huwa tunakuwa hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa maombi ya kufunga na kwa guiding and counseling. Bwana Yesu atukuzwe. Wiki hii yote niko hapa. Monday huwa nakuwa hapa kwa sababu ya kuombea hizo dhabihu ambayo mmezitoa na kwa sababu ya kufunga na kuomba kwa sababu ya hii madhabahu waweza tupata. Jumanne pia tunakuwa hapa kwa sababu ya hiyo maombi. Ukinikosa utapata Pastor Julius. Nafikiri wiki hii atakuwa hapa pamoja na sisi. Na nataka kusema mshirika wa Jumapili peke yake si mshirika, au utashinda. Jaribu uhudhurie hizo siku moja kwa wiki na Mungu atakusaidia. Alafu tukitoka hapa tunaenda kwa dada yetu ambaye ni Jackie, si ndio? Ha?
Alisema atajipanga, ataniambia akiwa ready. So ushirika ya hii wiki tulikuwa tuende kwa Salome, lakini nikaangalia tena tutakuwa na ushirika next Sunday. Na ningependa kuuliza kanisa yule atakuwa comfortable na ushirika tupeleke kwake. Sitaki, tunaona tukipanga maybe mtu hayuko ready, so ni vizuri at least nitakuwa nauliza mwenye ako ready naenda kwake. Lakini aliweza kusema hataweza.
Bwana Yesu atukuzwe. Mimi ningependa kusema hivi, ukijua kama hutaki ushirika sema mapema na ukatae mapema, kuliko tungojee wakati tumefika una disturb watu. Ningependa hiyo ushirika ifanyike hapa kanisani kwa mama. Bwana Yesu atukuzwe. Ni heri msemezane, kuna watu wamejipanga wanataka kusemezana, msemezane nao kwa hiyo muda hapa kanisani. Alafu wazee, Jumapili ambayo inakuja tutakuwa na ushirika wetu hapa kanisani. Bwana Yesu atukuzwe. Si Yesu awabariki napokabidhi microphone dada yetu.